Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Baba amekwisha kumwomba Mungu kwa ajili ya neno. Kwa sababu hiyo sasa moja kwa moja tunakwenda kwenye neno siku nzuri ya leo. Tutafakari neno la Mungu chini ya kichwa kinachosema, tutafakari neno la Mungu chini ya kichwa kinachosema msiwaguse nabii zangu. Msiwaguse nabii zangu. Zaburi ya 105 mstari ule wa 14. Zaburi ya 105 tutasoma mstari ule wa 14. Hapana, mstari wa 15. Zaburi 105 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadharau nabii zangu. Mungu anasema msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Kwa sababu ya agizo hili la Mungu kuhusiana na manabii wake. Manabii wake au masihi wake ni wale ambao amewatia mafuta yeye mwenyewe waifanye kazi ya Mungu, waifanye kazi yake Mungu hapa duniani. Hao wanaitwa masihi wa Mungu. Katika kulichunguza sana mwenendo wa kanisa na kuchunguza sana maandiko, utaona kwamba Mungu anao watumishi wake ambao amewatia mafuta kufanya kazi ya Mungu, kufanya kazi ile ambayo yeye ametaka wafanye. Lakini utaona pia Mungu huyo huyo katika maandiko pia anaonya, anasema wako wengine sio watumishi wa Mungu, wamejiingiza humu. Yeye Mungu hakuwaita, yeye Mungu hakuwatuma hao, ila hao wamejiingiza tu humu na wanafanya kazi hiyo, wanaonekana kama ni watumishi wa Mungu, lakini hao sio watumishi wa Mungu. Kwa sababu hiyo utajua katika kanisa leo, katika mwenendo mzima wa kanisa la Mungu leo kote duniani, wako wengine wanafanya kazi hii ya madhabahuni, wakihubiri neno la Mungu, wakishika Biblia na kufundisha katika mikutano, katika semina na katika ibada za kawaida kama hivi, na wanatajwa kuwa ni watumishi wa Mungu, lakini sio watumishi wa Mungu, ingawa hao wametajwa kuwa ni watumishi wa Mungu. Kwa mfano, katika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7 tunasoma mstari wa 15. Mathayo Mtakatifu sura ya 7 tunasoma mstari wa 15, neno la Mungu linasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Jihadharini na manabii wa uongo. Na huko amesema, tuliposoma katika Zaburi, ameonya kwamba tusiwaguse nabii masihi wa Mungu, si ndio? Lakini tena hapa anasema pamoja na kwamba wako masihi wa Mungu ambao tusiwaguse, lakini tujihadhari kwa sababu wako wengine ni manabii wa uongo. Manabii wa uongo maana yake ni kwamba sio watumishi wa Mungu, ni watumishi wa nani? Wa Ibilisi. Kwa sababu uongo ni mali ya shetani Na Mungu anasema katika neno lake, shetani ni baba wa uongo, si ndio? Ni mwanzilishi wa uongo. Kwa hiyo kama hawa ni manabii wa uongo, maana yake ni watumishi wa shetani, kwa sababu wanautumikia uongo ambao ni mali ya shetani. Na katika kundi hili la watumishi wa Ibilisi, kundi hili la watumishi wa shetani, wako ambao wanafanya kazi hiyo ya shetani kabisa, na wanajua moja kwa moja kwamba tunafanya kazi ya shetani, na wanatoa ripoti kwa shetani mwenyewe, Ibilisi mzima mzima. Utafahamu kuna vitu vinaitwa ibada za mashetani. Sio kwamba vipo kwenye simulizi, zipo kabisa ibada za mashetani, na wana mahekalu na wana madhabahu na wanahubiri na kufundisha, na watafundisha. Wakati mwingine watatumia Biblia hii, na wengine kwa upotofu wa Ibilisi ambao aliwatuma ndani mwao watafundisha mambo mengi ya ajabu. Tunajua mengi katika upotevu wao. Sasa wengine wanamtumikia shetani, wao hawajui kama wanamtumikia shetani, ila ni watumishi wa shetani, lakini wao hawafanyi kazi ya Mungu kama ya Mungu, ila wanafanya ili wapate mshahara. Wako watumishi wa Mungu duniani ambao wao ni watumishi ili wapate mshahara, kwa sababu katika Yohana tunasoma habari za hawa ambao wao hii kazi kwao ni kama jinsi ambavyo ni daktari. Daktari pamoja na kufanya kazi nzuri ya kuponya na kuponya maisha ya watu, lakini mwisho wa siku mpe anataka mshahara. Asipopewa mshahara, utamwona daktari rangi yake ilivyo, hawezi hata kuja kutibu wewe, hata kama unakufa kwa sababu hajapewa mshahara. Ndipo ilivyo mwalimu, usipomlipa mshahara hatakuja kazini, atagoma, na wafanyakazi wengine wote, kwa sababu hao wameajiriwa, wanafanya kazi, wanapewa ujira. Ndivyo walivyo hao. Katika Yohana sura ya 10 tusome mstari wa 11 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji. Unaona anavyosema, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu akawakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Yesu Kristo anasema wako wengine sio wachungaji, lakini ni watu wa mshahara. Maana yake sio watumishi wa Mungu. Hawa wao wanasubiri kupewa mshahara mwisho wa mwezi. Mambo ya kondoo wao sio kitu. Mambo ya kondoo maana yake mambo ya kichungaji. Mambo ya kichungaji kwao sio kitu. Kwamba washirika hawa leo wamepata shida gani, atafanya kitu fulani kwa ajili ya washirika, kufunga na kuomba kwa ajili ya watumishi washirika wa Mungu katika kanisa lile. Bwana walinde huko waliko, Bwana alinde watoto wao, Bwana angalie kazi za mikono yao na kuwabarikia huko. Watumishi wa Mungu wa kweli watahakikisha afya ya watu wa Mungu wanaowachunga ni njema. Watakaa usiku kwa usiku, watakesha wakiomba, sio kwa ajili ya mambo yao wenyewe, sio kwa ajili ya familia zao, sio kwa ajili ya watoto wao, sio kwa ajili hata wapate chakula wao, sio kwa ajili wao wawe na mambo mazuri, wao wafurahie hii dunia. Hapana, watasikia kuugua, wataomboleza, wataacha kula chakula siku 5, 7, wanafunga ili wale washirika wawe na afya njema kule waliko. Wanapolima wabarikiwe, watoto wao wasiugue, watoto wao wasilogwe. Watumishi hao wa Mungu wanafanya hivyo, lakini hawa wa mshahara hawafanyi hivyo.
Wao wanaangalia mshahara tu. Mwisho wa siku ukifika anakinga mkono, imeingia. Ndio maana sasa utawaona mambo yao. Yesu akasema jinsi ya kuwafahamu, jinsi ya kufahamu kwamba hawa sio watumishi wa Mungu na hawa ni watumishi wa Mungu ni rahisi sana. Yesu akasema ni rahisi sana jinsi ya kuwafahamu. Hapo hapo tulipokuwa kwenye Mathayo sura ya 7, turudi tena. Mathayo sura ya 7. Katika Mathayo sura ile ya 7 tusome tena hapo tuone alichosema Yesu. Sasa tusome kuanzia mstari wa 16. Mstari wa 16 Yesu anasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Ndiyo, kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa. Ndipo sasa kwa matunda yao mtawatambua.
Amina.
Hawa mtawatambua sasa kwa matunda yao. Kwa sababu neno limesema wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo. Akija amevaa mavazi ya kondoo, huwezi kujua. Anaonekana mtu mwema tu, anaonekana ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini kumbe sio. Sasa kwa matunda, wewe ukitaka kujua, kwa matunda yao. Kwa matunda yao, kwa mfano wote tutakuwa tunajua jambo hili jepesi kabisa kwa watu wote. Siku moja nilikuwa na Andrew, ndugu yangu mtumishi wa Mungu, hayuko hapa leo. Tukawa tumefanya kazi fulani, alafu tukaamua kula chakula mahali fulani. Sasa wakati tunakula chakula mahali pale, akaingia mtu mmoja mchangamfu kidogo. Sasa akasema, mnakula chakula? Ndio. Mimi nimemaliza kula, lakini ninyi hamna soda. Akaagiza soda. Sasa yule mhudumu wa hoteli akatuletea soda. Tumepatiwa soda, mara yeye kamshika yule dada. Kamshika yule dada haraka haraka, wakaondoka wanaenda. Sasa mimi nikamuuliza Andrew, huyu ambaye ametunulia soda ni nani? Akasema huyu ni mchungaji. Nikamwambia mchungaji? Eh. Akaniambia mbona unashangaa? Nikamwambia sasa mbona amekakaba kaka binti hapa wanaondoka wanakwenda huko? Namna hiyo, maana kama mtumishi wa Mungu hata kama unaongea na huyo binti basi kutakuwa kuna mazingira mazuri, si ndio? Uwezo ukakashika tu binti umekakaba kwa afu nakapiga kwenye kwapa hapo. Unakwenda nako hivi. Mchungaji. Hayo ni matendo ambayo wewe unaweza kuangalia. Mtu mmoja tunazungumza naye habari ya kazi ya Mungu. Sasa akawa kazi tunayofanya mahali hapa. Sasa akazungumzia mchungaji fulani kule kwao, jinsi anavyofanya. Anasema bana, mchungaji yule ni hatari sana. Mchungaji yule anakula kondoo. Ni mchungaji huyo eh. Mtawajua kwa matunda. Wako wachungaji ambao wanaitwa wengine ni wachungaji, sio watumishi wa Mungu. Ni wachungaji, lakini kazi yao tangu asubuhi mpaka jioni wana kwenye vijiwe vya kahawa. Atazungumza hapa habari za siasa, toka hapa fulani kafanya hivi, piga mzinga hapa na nini, anazungumza hivyo, mara kadada kabeba kadada fulani wameenda huko, ndio wachungaji hao. Sasa Yesu anaposema mtawajua kwa matunda yao, ndio vitu vya namna hiyo vinavyofanana na hivyo. Ndio utatofautisha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu au la. Amen? Kwa hiyo wako jinsi. Ndio maana andiko linasema katika Waibrania 17. Waibrania sura ya 17. Tunasoma. Waibrania sura ya 13, samahani. Sura ya 13 Waibrania. Waibrania sura ya 13 Tusome mstari wa 7. Tusome mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Kwa kuchunguza sana mwisho wa nini? Wa imani yao. Kwa kuchunguza sana mwenendo wao. Kuchunguza sana mwenendo sio kidogo. Waangalieni hao wanaowaongoza, wanaoitwa maaskofu, wanaoitwa wachungaji, wanaoitwa watumishi wa Mungu. Mnawachunguza sana, mkiridhika kwamba ni watumishi wa Mungu, iigeni imani yao. Kuchunguza maisha sio dhambi. Amen. Kuchunguza ni jambo sahihi kabisa mbele za Mungu. Tena wakati mwingine kuto kukaa na bila kuchunguza, kuingia tu mzima mzima na kwenda, hilo ni kosa, kwa sababu ukiangukia motoni, ukiangukia mahali ambapo sio sahihi, usimlaumu hata Mungu. Mungu amesema zipimeni roho, zichunguzeni. Amen. Nakumbuka hata twende tuangalie kwanza waraka wa kwanza wa Yohana, tuone. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4, tusome mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, tusome mstari wa kwanza. Pale neno la Mungu linasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Unaona Mungu anavyosema. Alafu Mungu hapa anaongea kwa upendo sana. Anaanza kusema wapenzi. Anatuita sisi wapenzi wake, wapenzi. Kwa upendo sana anazungumza na sisi, tusiamini kila roho. Mungu mwenyewe anasema msiamini kila roho, zichunguzeni hizo roho. Kuchunguza roho sio dhambi, ni Mungu kasema, na ameitoa sababu kwa nini tuchunguze roho. Hapa hapa anasema kwa sababu manabii wengi wa uongo tayari wamekwisha kuwa. Ili msiangukie mahali ambapo sio salama, chunguzeni sana. Chunguzeni sana. Mimi nakumbuka wakati ninahamia Buswelu. Wakati ninahamia Buswelu, sasa majirani wakajua huyu jamaa ni mlokole. Sasa mimi wakati nahamia huko tayari nilikuwa nimeshaanza kuomba Mungu, nitasali wapi huko nakokwenda, nisije nikaangukia mahali ambapo sio salama. Katika kuomba, na nikafika hapa nikawa katika maombi hivi. Na Jumapili ya kwanza kabisa nikasema, mimi Jumapili hii Bwana siendi kanisani, lakini nitazunguka mitaa hii kwa miguu, unionyeshe mahali pa kusali. Lakini ukumbuke wakati pameshajulikana huyu tayari ni mlokole, walikuja wengi, njoo utasali kanisani kwetu, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Walikuja wengine ni wachungaji, sikuwakatalia. Nilifurahi, nikamshukuru Mungu, nikawabariki. Mna upendo, kama mmejua huyu ni mtumishi, ni mlokole na amekuja, mnampokea, ni jambo jema. Lakini nikasikilia msimamo wangu, Bwana nisaidie, nitasali wapi? Nilizunguka Jumapili ile nikapita hapa, watu wanasali. Nakumbuka ule mwaka. Alafu nikasikia kitu kinaniambia nitasali hapa. Nikaendelea na safari yangu. Asante sana. Moyo wangu ulikuwa mweupe ukaniongoza hivyo, nikamshukuru Mungu mpaka leo niko hapa. Kwa nini? Kuna kuchunguza sana roho. Iigeni imani ya watu ambao ni watumishi wa Mungu. Lakini baada ya kujiridhisha, roho wa Mungu aliyeko pale ni roho wa Mungu. Wengi manabii wa uongo wamekwisha kuinuka. Wako wengi wanaitwa wachungaji, wako wengi wanaitwa manabii, wako wengi Wanaita mitume, maaskofu na kadhalika, lakini wako katika upotevu. Wako katika upotevu, na wengine wanajua tuko katika upotevu na tunawabeba kuwapeleka wengi. Kwa hiyo kaka zangu, dada zangu, kama watu wa Mungu lazima tuwe na maarifa haya na lazima tujue. Lakini tukishajua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, kwa kuuchunguza sana mwisho wao, kwa kuuchunguza sana mwenendo wao, tukajua hawa ni watumishi wa Mungu. Sasa neno la Mungu linasema msiwadhuru manabii wangu. Amen. Msiwaguse masihi wangu. Dunia ya leo imesahau. Neno la Mungu linasema katika Timotheo wa 5 na katika Timotheo wa kwanza sura ya 5, Timotheo wa kwanza sura ya 5, tusome mstari ule wa 17. Neno hili tumelisahau sana watu katika kanisa la Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Wazee watumishi wa Mungu, hawa watumishi wa Mungu, acha wale wengine wa mshahara, hawa watumishi wa Mungu wanaojitaabisha katika kuhubiri na kuhutubu, wanaojitaabisha usiku kucha hawalali, sisi tunakoroma, wao wako katika maombi wanatuombea sisi. Sisi tumelala, wanaombea watoto wetu tuwe salama. Sisi tumelala tumekoroma, wanaomba kesho sisi tuwe na chakula, bila kujali wao wanashinda na njaa, bila kujali wao wanadhikika, bila kujali wao kwenye mateso na adha mbalimbali kwa ajili ya utumishi huu. Kama wote tujuavyo jinsi utumishi ulivyo na mateso, lakini bado wamejifunga mkanda, bado wameacha yote, bado wamejinyima kila kitu kwa ajili ya afya zetu ziwe salama, ili sisi na familia zetu na maisha yetu ya kiroho siku moja tufike mbinguni. Mungu anasema hao wanastahili heshima. Hawastahili heshima tu, wanastahili heshima maradufu. Wanastahili heshima maradufu. Lakini sisi kwa sababu kwa maombi yao tumebarikiwa, kwa maombi yao tumelala salama, kwa shida zao na kujitesa kwao, maisha yetu na familia zetu na watoto wetu tunafanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine tuna mahali pazuri pa kulala kuliko wao. Wakati mwingine sisi tuna magari, wao hawana magari. Wakati mwingine sisi hali zetu za kimaisha zinaonekana kama ni bora sana kuliko wao. Badala ya kuheshimu maradufu tumewadharau. Badala ya kuwarudishia heshima, badala ya kusema Bwana